Karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani, karibu Data Sports, karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia wakati huu baada ya kutazama mchezo wa El Merreikh kutoka pale Sudani dhidi ya Young Africans kutoka Dar es Salaam Tanzania. Karibu kwenye chambuzi nzuri kweli kweli na Ramadhani Mbwaduke mzee wa data. Lakini nikwambie tu kabla tujazungumza na Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, tunapewa nguvu na Angel Care Clinic, lakini pia Mabati Bora TZ, bila kusahau bwana, tunapewa nguvu pia na Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana. Yes, tuko na Ramadhani Mbwaduke mzee wa data bwana, tunakwenda kupiga story baada ya kutazama mchezo huo. Mbwaduke bwana, uko vizuri?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri bwana Sisco, mimi niko vizuri kabisa.
Ndio.
Yes.
Bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa Data Sports. Mimi wakati huu nataka bwana uniambie ukikitazama kikosi cha Yanga kwa sababu nao ulikuwa ni miongoni mwa wachambuzi ambao wameuchambua ule mchezo kupitia Azam Media.
Yeah. Yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Wakati unauchambua nadhani umeufuatilia vizuri sana.
Hakika.
Kikosi cha Yanga takriban wachezaji wote wameng'ara sana leo, siku nzuri sana kazini.
Ni kweli.
Lakini mimi kuna mchezaji mmoja tu wakati huu nataka tumwangalie kidogo. Bana, Pacome Zouzoua. Bana, yule mchezaji hatari.
Zouzoua, yeah.
Kwa upande wako unamzungumziaje bana? Leo ameng'ara kweli kweli.
Peodoh Pacome Zouzoua, ni kweli.
Ndio.
Leo ni miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana. Yeye tunaongeza neno sana, sio kwa sababu ya kivumishi kipi, ni kutokana na ukweli kwamba katika ushindi wa mabao 2-0 waliopata Yanga, bao la kwanza ni assist yake, mpira wa kutenga aliupiga vizuri sana, mpira unakwenda kama mwendo wa upinde namna pap, ukamshukia kule Kennedy Musonda akatumia vizuri, ambaye alikuwa ameingia dakika 54, lakini kufika dakika ya 58 59 kamba Kennedy Musonda.
Yes. Ndio.
Ni pasi nzuri, free kick nzuri iliyopigwa kwa kulengwa, kwa kumlenga yeye akiwa katika mazingira magumu, amezungukwa na mabeki kadhaa wa El Merreikh, lakini kwa sababu ilipimwa kwake akaitumia ikawa bao. Lakini hata bao la pili la dakika ya 79 80 lililofungwa na
Bwana nani, bwana mdogo Clement Mzize.
Clement Mzize ilitokana na jitihada migongeo ya kimpira mizuri sana baina yake na Stephane Aziz Ki.
Yes. Ndio.
Mpira ulianzia nyuma, Yanga walipopata tu mpira kuhama kutoka kuzuia kwenda kushambulia, mpira ukatua huyu kwa mtaalam Ally Kamwe mwenyewe, mkuu wa idara ya habari mawasiliano Yanga, sio? Anamtambulisha kama profesa, le profesa, sijui jina sahihi ni lipi. Wengine wanamuita Zizu wakimlinganisha na Zinedine Zidane.
Ndio.
Lakini alipopata mpira moja kwa moja akampiga pasi nzuri sana Stephane Aziz Ki, naye kwa mahusiano mazuri ya kimpira ambayo tayari ameshajenga ndani ya muda mfupi, akampa pasi ya kisigino nani? Clement Mzize. Mzize katika kipindi cha pili alikuwa mzuri sana kujua wapi pa kusimama, tofauti na kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza pasi kama ile Mzize asingekuwepo pale, kama unakumbuka vizuri.
Yes.
Alikosa nafasi kadhaa kwa sababu hiyo. Mipira inapigwa yeye hayupo. Kipindi cha pili alikuja kivingine Mzize. Imepigwa kisigino na Stephane Aziz Ki yupo. Alichofanya ni kudribble kidogo, kumzidi beki na kupiga shuti ambayo ilikwenda wavuni.
Ndio.
Kwa hiyo unaona hapa pasi ya bao ametoa Pacome Zouzoua, lakini pasi kabla pasi saidizi ya bao ametoa yeye nani? Pacome Zouzoua. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani amekuwa bora, lakini achana na magoli hayo.
Yes.
Kama umefuatilia mechi, kuna vitu vingine anavyoonyesha uwanjani bwana Sisco havina takwimu.
Ndio.
Ni jicho lako kuona sanaa na utundu na ufundi anaofanya Pacome Zouzoua katika kufanya maamuzi ya kuibeba timu yake.
Okay.
Amecheza vizuri sana kwa maana ya mpira wa kwanza kupokea, chenga, pasi sahihi, mashuti pia, yote amefanya kwa uzuri, hata kwenye free kicks. Kwa kiasi kikubwa yeye alichangia kuwavuruga pale akina Mustafa Kurshum, akina Rami Katikila, kina Ahmed Yusuf pamoja na Kipao Mohamed. Alicheza vyema.
Okay.
Yes, sasa hili linatosha kabisa kumfanya yeye awe miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana, na ndio maana aliathiri matokeo. Kumbuka kwenye mpango kazi wa Mwalimu Gamondi, yeye kwenye makaratasi kwenye kwanza alionekana kama ni namba 10.
Ndio. Okay.
Kwa sababu baada ya golikipa Djigui Diarra, baada ya Kouassi Attohoula Yao kulia, kushoto Lomalisa Mutambala, kikosi kilichoanza hiki, katikati Ibra Bacca pamoja na Dickson Job, halafu Mudathir Yahya Abbas na pacha wake pale katikati, namaanisha Khalid Aucho Dokta, inakamilisha ile 4-2.
Okay.
Halafu kuna watatu hao unampata Max Mpia Nzengeli, unampata Stephane Aziz Ki, lakini unampata yeye sasa Peodoh Pacome Zouzoua.
Yes. Zouzoua.
Sorry. Alafu mshambuliaji kinara pale ni bwana mdogo Clement Mzize. Yanga cheza yao kwa kikosi hiki dhidi ya El Merreikh ambao mwalimu Osama Nabi kwa kawaida mechi za namna hii yeye mtaji wake ni kupaki basi. Anazuia, tunasema low block.
Ndio.
Anakuwa na wachezaji wengi nyuma kulinganisha na wapinzani ili awasubiri waje, apore mipira alafu apige counter, mipira ya kushtukiza kwenda kwa mwenye nambari 15 mgongoni. Tunazungumzia Brian Edison Angulo Mosquera.
Ndio.
Yes, ndio mpango wake mwalimu Osama Nabi. Lakini akikuta Yanga ambaye imejiandaa kucheza na mchezo wa namna hii, walikuwa makini sana, wakawa wanaumiliki sana kwenye njia za kupitisha mpira. Zinamkuta Pacome Zouzoua ambaye nimekwambia kwenye makaratasi anaonekana namba 10, lakini cheza yake alikuwa anapatikana pia maeneo mengine. Kushoto namkuta, kulia namkuta, nyuma anakuja, wanapishana pishana Yanga. Na hii ni siri mojawapo ya kuwafanya El Merreikh wajikute licha kuwa na well organized defense, ukuta mzuri sana uliojipanga vyema, lakini wakajikuta wakizidiwa maarifa. Yanga wakifika mara nyingi langoni kwao na hatimaye kufunga mabao mawili. Aliyesababisha madhara ni pamoja na huyu Peodoh Pacome Zouzoua, bwana Sisco. Na kwa kuongezea na mashabiki wako, hiki anachokifanya tangu atue nchini, kwa sababu sio tu mechi hii, hata mechi ya ligi kuu kwa mfano ya kwanza waliocheza dhidi ya KMC na kushinda mabao 5, alitoa pasi nzuri sana ambayo ilitumiwa kwanza alifunga yeye mwenyewe pia, kama unakumbuka vizuri, pasi kutoka kwa Max Mpia Nzengeli.
Okay. Ndio. Ndio. Nzengeli. Yes.
Lakini pia kuna assist ametoa kwenye ligi kuu, unaonyesha ni ubora gani alionao. Lakini cheza yake imekuwa ya kuvutia na kwa miongoni mwa wachezaji vipenzi nyoyoni mwa mashabiki wa Yanga, ingawa yeye ni miongoni mwa wachezaji wapya waliotua tu msimu huu akitoka nchini Ivory Coast. Sasa bwana Sisco, nakumbushia tu haya anayoyafanya ni mwendelezo tu wa kile ambacho amekuwa akifanya siku zote, na tena naweza kusema bado hajafikia kule alikotoka. Kwa sababu gani? Huyu ametoka katika klabu ya ASEC Mimosas akaisaidia kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Ivory Coast. Haitoshi, yeye ndo alikuwa mchezaji bora kuliko wachezaji wote katika ligi kuu ya Ivory Coast. Hapa sijui tunaelewana vizuri.
Yes.
Alikuwa ndo MVP, mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu ya Ivory Coast. Hiyo haitoshi. Katika kombe la shirikisho aliisaidia ASEC Mimosas ya mwalimu Julien Chevalier kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho.
Okay.
Of course walikuja kutolewa na USM Alger ambao fainali walikuja kucheza na Yanga wakatoa kombe hilo la shirikisho. Lakini katika mechi 10 hizi yeye alicheza karibu mechi zote 10. Lakini dakika alicheza 801. Nataka kuonyesha ni mchezaji wa aina gani. Akiwa na umri wa miaka 26, hapo usiniulize zile bleach najua zitakuchanganya wewe na watazamaji wako wataanza umri tumepigwa.
Miaka 26. Kumbe Pacome na 26 wewe.
Sisi sio baba wala mama wa Pacome Zouzoua.
Bwana Pacome, nakuuliza mzee wa data, kumbe Pacome na 26.
Lazima tuheshimu. Kazaliwa mwaka 97 shekhe. Kwa ana miaka 26, sawa?
Okay. Sawa sawa.
Achana na umri. Lakini uwezo wake ni mkubwa sana. Kwa sababu kwenye kombe la shirikisho dakika hizo 801 kwenye majukumu ya kushambulia, Pacome Zouzoua alipiga mashuti 12 dhidi ya wapinzani katika hizo dakika 801 alizocheza.
Ndio. Ndio.
Mashuti 5 alilenga lango akafunga bao moja. Alipiga krosi 2. Kwenye passes kama kiungo pale kuwachezesha wenzake, Pacome Zouzoua alipiga pasi 243 na kuwa mchezaji namba 4 kwa pasi nyingi ndani ya ASEC Mimosas.
Sawa.
Kwa kukumbushia haraka haraka, namba 1 alikuwa Mohamed Zougrana, yeye pasi 379. Namba 2 alikuwa SS Aka alipiga pasi 258.
Ndio.
Namba 3 Kouassi Attohoula Yao, beki 2 ambaye amehamia Yanga na leo amekiwasha pia dhidi ya El Merreikh vizuri sana. Yeye alipiga pasi 248. Alafu namba 4 alikuwa Pacome Peodoh Zouzoua, piga pasi 243.
Zouzoua.
Pasi 162 aliyopiga wenzake katika eneo la pili la uwanja, kuonekana kwamba pasi zake sio za kushoto kulia na nyuma, kwa zile ambazo ni pasi salama zile. Ni pasi za kwenda kuwadhuru wapinzani.
Ndio.
Hiyo haitoshi kwenye pasi. Majukumu ya kiulinzi, yeye ni kiungo kumbuka. Wakati mwingine anakuwa namba 10, wakati mwingine ni kiungo mchezeshaji. Lakini amefanya kuna kitu kinaitwa interceptions akiwa na ASEC Mimosas kwa dakika hizo 801. Alifanya interceptions 10, yani kunyang'anya mipira. Kumbuka huyu ni kiungo, tena kiungo ushambuliaji, kanyang'anya mipira mara 10 bwana Sisco.
Ndio.
No, sorry, namaanisha tackling. Ile kuchukua mpira kwa kuingia uvunguni. Kafanya 10 wakati yeye ni kiungo mshambuliaji. Huwa hawajazoeleka kufanya majukumu ya namna hii. Kafanya 10. Lakini kuna kitu interceptions, kunyang'anya mipira, kafanya mara 6 kwa ufanisi, kwa usahihi.
Ndio. Mwamba huyo.
Mwamba huyo.
Ndio.
Lakini kuna kitu inaitwa clearances, kuosha mipira, kuibutua kutoka katika eneo hatarishi langoni mwenu. Yeye amefanya mara 13.
Okay.
Ni kiungo wa ushambuliaji. Upo.
Yes.
Lakini kafanya blocking 3. Blocking bwana Sisco na watazamaji wako, ni mpira unapigwa kuelekea langoni mwenu, umelenga lango, wewe unaucheza unauokoa.
Ndio.
Angekuwa kipa tungesema save. Wewe ukiucheza mpira wa namna hiyo, mchezaji wa ndani ambao ulikuwa unaenda langoni mwenu, tunasema umeblock huo mpira. Ni terminology ya kimpira, technical jargons za football.
Ndio.
Amefanya mara 3, ni kiwango cha juu mno. Kuonyesha cha juu, mabeki wa Yanga msimu uliomalizika kwenye kombe la shirikisho, mfano Kibwana Shomari, mfano Juma Shabani ambaye sasa hivi yupo Azam ameonekana akicheza, hayupo Yanga tena, lakini hawa kwenye kombe la shirikisho walifanya blocking moja moja na ni mabeki.
Ndio.
Huyu mwamba kafanya blocking tatu, ni kiungo wa ushambuliaji.
Na kiungo wa ushambuliaji ana balaa huyo, ndio.
Kwa hiyo unaona ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo hiki anachokifanya, uwezo wake wa kupiga chenga ni kiburudisho wakati mwingine akiwa na mpira, alafu ndiye mchezaji namba mbili, no, namba mbili katika ndio namba mbili katika michuano yote ya kombe la shirikisho kwa kudribble mipira, kwa kukokota mipira kwa mafanikio kwenye michuano iliyomalizika kombe la shirikisho.
Ndio. Okay. Ndio.
Kama nilivyoeleza, timu yake ilishia nusu finali ya Sikimi Musa. Namba moja alikuwa Fiston Kalala Mayele, alikokota mipira kwa mafanikio mara 27.
Ndio.
Huyu mwamba alikokota mpira kwa mafanikio mara 25. Kwa hiyo ndio maana mimi nimfuatilia na ninazo takwimu zake hizi na kutajia, kwa sababu unasema no bla bla. Sioni kamba kwangu mimi anashangaza Pacome Peodoh Zouzoua, kwa sababu ni uwezo wake, na tena bado hajaonyesha ule mashabiki wa Yanga akiendeleza ule moto wake wataburudika zaidi kwake.
Ule uwezo ambao Okay. Ina maana hapa shughuli bado hii.
Na kwa huyu mwamba simekutajia hizi takwimu, bado ni fundi haswa, fundi.
Wana hatari.
Hiki anachofanya wala kishangazi.
Ndio.
Maana ni kwamba kama Yanga watafuzu hatua ya makundi, yani watamalizia mkia, kwa sababu ng'ombe washakula washamla wote bado mkia, kushinda 2-0 ugenini.
Yes.
Maana yake kwa Mkapa, amini mechi hapa Azam Complex hapa jijini Dar es Salaam, sare yoyote wanafuzu, suluhu wanafuzu, hata wakifungwa 1-0 wanafuzu, hata wakifungwa 2-1 wanafuzu Yanga.
Katika uwanja wa Azam Complex. Yes. Okay.
Sasa maana yake wakiingia hatua ya makundi ambayo itakuwa ni dhahiri kwamba Peodoh Pacome Zouzoua atapata fursa ya kuonyesha vitu vizuri zaidi. Alimradi tu mashabiki wa Yanga wamuombee yafuatayo: moja, utimamu wa kiafya kimwili, kwa sababu wachezaji miongoni mwa changamoto ni hiyo, kuna injuries, kuna kuumia, unajikuta unacheza hata ukipona pengine mwanzoni unacheza chini ya kiwango chako.
Ndio.
Lakini pia asiote majipu kwenye makwapa akaanza kujitanua.
Ya, yeye ndo yeye.
Yes, maanake upo katika ligi bora miongoni mwa ligi 10 bora barani Afrika.
Ndio.
Alikotoka Ivory Coast ni ligi bora nambari 13 kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa hiyo yupo katika ligi bora zaidi.
Okay.
Yupo katika klabu ambayo ni bingwa mara mbili mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara. Yupo katika klabu ambayo imefika fainali ya kombe la shirikisho msimu uliomalizika.
Ndio.
Anasifiwa kila kona. Mashabiki maelfu wanasafiri kutoka Tanzania mpaka Rwanda kwenda kushuhudia mechi hii, wakiwapamba wachezaji wao na kuwasifu, akiwamo yeye.
Yes.
Kibinadamu bwana Sisco, usipokuwa na mwelekezi sahihi wa kisaikolojia unaweza ukajikuta unaota makwapa hivi.
Wewe ndio wewe.
Ukishaota makwapa ujiona wewe ndo wewe, inaweza kukuathiri kiwango. Kwa hiyo Yanga naye muombe aendelee ku keep his profile low. Yani wasifu wake asiufanye kama vile ambavyo anasifiwa. Atue chini, asikilize maelekezo ya mwalimu, atekeleze kile anachotumwa, bila shaka watamfaidi sana, sio tu katika ligi kuu Tanzania bara, bali pia michuano mingine kama kombe la shirikisho la Azam, lakini hususan ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo naiona Yanga kana kwamba ishatanguliza mguu mmoja kwenye hatua ya makundi.
Ndio. Ndio.
Ndio naweza kusema hayo kuhusu huyu mwamba Peodoh Pacome Zouzoua, MVP ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliomalizika.
Sawa. Pacome. Ndio. Sawa. Nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Shukran jazilan na kuaga kwa heri.
Asante sana. Ndio. Asante. Sawa, ni Ramadhani Mbwaduke huyo anaondoka hivyo, lakini umepata kusikia mengi kutoka kwake, na nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na kampuni ya Mabati Bora TZ, lakini bila kusahau bwana, tunapewa nguvu na Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana, lakini pia tunapewa nguvu na Angel Care Clinic bana, ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Wakati wote ulikuwa nami, naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports, no blah blah.